Chama cha Mawakili Tanzania TLS kimesema inatambua uwepo wa mijadala inayoendelea nchini kuhusu makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu uendeshaji wa bandari ya Tanzania na kampuni ya DP World ya Falme ya Dubai. TLS imesema kutokana na unyeti wa suala hili, baraza la uongozi la TLS likiongozwa na Rais Wakili Harold Sungusia limeunda kamati ya wataalamu kuchambua makubaliano hayo. Baraza hili litaongozwa na makamu wa rais wa TLS Wakili Aisha Sinda, likiwemo na wajumbe Dr. Hawa Sinare, makamu mwenyekiti Wakili Mpale Mpoki, mjumbe Wakili Steven na wengine wengi ambao watashiriki kwenye kikao hicho, akiwemo Wakili Mshana ambaye ni katibu. Kamati itatoa ripoti yake na mapendekezo yake kwa baraza la uongozi tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2023 ili TLS iweze kutoa maoni na kwa hatua zaidi. Ukiacha hiki chama cha TLS pia mapema leo kutokea bungeni kwa maana ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson mapema leo naye amezungumzia swala hili na kusema kwamba chombo kama bunge wana wajibu pia wao kujadili sera na mambo mengine ama kuchakata mambo mengine ambayo yanaletwa pale bungeni, ikiwemo hili swala la bandari, ambapo wamesema siku za hivi karibuni mjadala utakapopelekwa pale bungeni basi bunge litatoa nafasi yake ya kuchangia katika hili hapa, je, upitishe ama kutokuupitisha. Kwa hiyo amejaribu kuviasa baadhi ya vyombo pia vya habari kuacha kutoa taarifa ambazo sio sahihi na kusema kama kuna haja ya kufahamu zaidi ni bora apigiwe viongozi na kuweza kutoa taarifa zao za uhakika zaidi kuliko tu kuandika na kuweza kupublish taarifa ambazo hazina uhakika. Pengine labda kwa wewe ambaye unafuatilia hiki TLS kuja na wenyewe kuchambua mkataba huu wa bandari, una maoni gani? Pia bunge linaendelea kuzungumza kwa upande wao pia na baadhi ya wanasiasa wengine pia tukiona upande wa upinzani pia tumeona Tundu Lissu ametoa maoni yake, Mbowe pia naye tumeona maoni yake na baadhi ya watu wengine ambao tunaona wana discuss masuala ya kijamii kwa maana masuala mazima ya kisiasa ametoa maoni yao. Na pengine labda kwa wewe ambaye unafuatilia huu mjadala una maoni gani? Labda toa maoni yako pia, utakuwa katika sehemu ya kuchangia na kutoa hoja zako kupitia hili swala zima la bandari. Hii ni Bongo Plus TV na kutoka Galaxy 96, Victor Madaha, I'm out.